Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Very good morning once again and welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi tena na karibu kwenye kipindi cha maombi cha wafanyakazi.
I want to make a prayer right now
Nataka nifanye maombi sasa hivi
for you that you feel discouraged.
kwa wewe ambaye umeishiwa nguvu,
You are already bombarded by doubts and fear.
tayari umeshakandamizwa na mashaka na uoga.
Yes, you heard it right.
Ndio, umenisikia vizuri, yaani umeishiwa nguvu.
Discouragement. How can we talk about discouragement when we are starting the year?
Sasa tutawezaje kuzungumzia kuhusu kuishiwa nguvu kama tayari tumeshaanza mwaka mwingine?
That's the question maybe you are asking yourself.
Hili ndio swali ambalo unajiuliza we mwenyewe,
Because we have to. Because there are people
kwa sababu kuna watu
that we are starting the year already, they are nervous.
kwamba tunaanza mwaka tayari wako na ile shauku,
Yes, they are afraid, they are uncertain.
yaani wako hawana uhakika, wanaogopa,
They are already not sure if the plans, the resolutions are going to work.
yaani tayari hawako na uhakika kwamba mipango yao, malengo yao kama naweza akafanya kazi.
They are afraid, they are doubtful, they are uncertain.
Wanaogopa, wako na mashaka, hawana uhakika,
And already the strength is not there to do anything.
na tayari kwamba nguvu haipo tena kwao ya kufanya chochote.
I want to pray for you today.
Nataka niombe kwa ajili yako leo
For God to help you, for God to give you strength.
ili Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu.
Yeah, maybe you are someone that you are very good at your work, but you are afraid.
Pengine ni mtu ambaye uko vizuri sana kwenye kazi yako, lakini unaogopa.
What you are doing, you know how to do it very well, but you have a little bit of fear inside of you. Nobody knows about that, but you have fear inside of
Yaani kazi unaoifanya au kitu unachokifanya una uzoefu nacho, unajua ukifanya vizuri zaidi, lakini ndani yako uko na uoga, na hakuna mtu anayejua hilo swala, lakini ndani yako unajua ya kwamba uko na uoga, unaogopa.
you. Isaiah 41,
Isaya 41
verse number 10.
mstari wa 10
It's a verse that majority already know.
ni kifungu ambacho wengi mnakifahamu,
But you see, to know is not enough.
lakini unaona ya kwamba kujua haitoshi,
Because even though you know about this verse,
japokuwa unafahamu kuhusu hichi kifungu,
but you are afraid.
lakini uko unaogopa.
You know this verse.
Unafahamu hichi kifungu
It talks about you not being afraid, but you are afraid.
kinazungumzia kuhusu wewe usiogope, lakini wewe unaogopa.
41 verse 10.
Isaya 41 mstari wa 10,
Fear not, for I am with you. Be not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand.
usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kulia wa haki yangu.
This verse
Hichi kifungu
is both a command and a promise.
yani ni amri na pia ni ahadi.
God is giving it as a command. He is commanding you not to be afraid.
Mungu ni kama anakuamuru ya kwamba usiogope,
You have to obey this commandment.
inabidi utii hii amri,
And also it comes with a promise
na pia inakuja pamoja na ahadi
that in your fears, God says he will be with you.
kwamba kwenye uoga wako, hofu yako, Mungu atakuwa yuko na wewe.
He said, I will strengthen you.
Alisema ya kwamba nitakutia nguvu.
How does God strengthen us?
Sasa Mungu anatutia nguvu kwa njia gani?
Through his Spirit.
Kupitia Roho wake, Roho ya nguvu,
The Spirit of power. The Spirit that was upon David and he had courage to face Goliath.
Roho ile ambayo iliyokuwa juu ya Daudi ambayo ilimpatia nguvu ya kumkabili Goliati,
The same spirit that was upon the Lord Jesus Christ and he had courage to face the cross,
roho ile ile iliyokuwepo ndani ya Bwana Yesu akawa na ujasiri wa kukabili msalaba,
he will come upon you
atakuja kwako na atafanya ushinde hiyo hofu.
and you will overcome that fear. Do you believe?
Unaamini?
We are going to pray after the short break.
Tutaenda kuomba baada ya mapumziko mafupi, tutarudi.
We'll be right back.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
We are back now with a moment of prayer.
Vizuri, tumerudi na wakati wetu wa maombi.
Yes. Now close your eyes. Hold your water if you have it.
Sasa funga macho yako, shika na maji kama tayari uko nayo.
My Heavenly Father, we are starting the year, but there are people who are already discouraged, who are already doubtful, who are already afraid, filled with uncertainty about this year, my Lord. They are doubt if they will succeed as they wrote in their resolution. They are uncertain if those resolutions will really come true. Some even they did not even bother to have resolution because the fear got the better of them. Doubts, uncertainties got the better of them. Holy Spirit, deliver them. Deliver them from this poison, my Lord, of doubts, this poison of uncertainties that is eating them on the inside. In the name of Jesus Christ, get out of these people and never come back. May the Spirit of God come upon you. May the Spirit of God give you courage, give you power, give you certainty, give you assurance, give you the optimism that you will make it, you will succeed. May the Holy Spirit help you to hold your head up high and hit the road running towards your target, towards your resolutions, towards your plans. Yes, my God, strengthen your people. Bless the water they are holding in their hands when they drink from it, Holy Spirit. Give them power, give them strength. In Jesus' name, amen and amen. Drink your water right now
Kunywa maji yako sasa hivi na ujazwe na uhakika, ujazwe na nguvu sasa hivi.
and be filled with the certainty. Be filled with the strength right now. You are not alone. God is with you.
Hauko peke yako, hakika Mungu yuko na wewe.
We have come to the end of the program.
Tumefika mwisho wa kipindi chetu.
I did promise that today we'll talk about what is the workers' prayer and who is it for.
Hakika nilikuahidi ya kwamba leo tutazungumzia kuhusu nini maana maombi ya wafanyakazi na ni kwa ajili ya kina nani,
That time will come, not today.
lakini huo muda utafika, si leo.
May God bless you.
Mungu akubariki.
Tomorrow we are going to be back.
Kesho tutarudi tena.
Do join us today in our services.
Shiriki na sisi kwenye ibada leo.
Bye-bye.
Kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.